Pala pyagosage gatole gumino gayole pye. Mwana ukuminga wayola nzu nayo. Na pye gete gune musafi kuja kuluba kwenuko.
Kunege. Sawa.
Mama wime namha kuja ku biashara yakwe. Beki uli ntale lazima ukazane lulu, ukazane mtiza uzembe.
Tuweta tu.
Na napata tu hela hone lulu.
Sawa.
Tujize na ante yonge ni wisi wenoyo.
Sawa. Ugwaga mai.
Kwani panga ajile?
Panga ajile kubo jirani.
Bamukusala dongo kusala ikumbona wikayola tu.
Sawa lulu.
Kwa kwangwala baadaye lulu lushiku longi.
Sawa gete.
Sawa, sawa. Ukianda. Nada machukua mfagio. Bate kaka hapo. Sawa. Nene lwangu naje kuhela jana kulimbe uyo. Nantumamile. Nangoje kubiashara, lakini tunangeni lo muda gose gose oturushika. Na kukutulia simu.
Sawa nayo.
Najukunyanga. Sawa, sawa. Ejo kapambane lulu.
Sawa nayo, na
Nahene lulu.
Haya, bye.
Haya.
Nashikaga lulu. Nahene lulu ngoshi. Haya, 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 haya.
Fungu mchicha 500.
Nipe fungu moja la nyanya na la mchicha moja.
Chagua na
Nipe hizi hapa.
Asante kaka.
Asante kushukuru.
Karibu tena.
Asante, asante dada.
Asante kushukuru. Karibu tena.
Asante.
Haya.
Halo. Washika he. Nyoshaka wize moja kwa moja hamnyembe hena unisanga.
Ngosha.
Ndio. Niko ngono ngosha. Pembezoni.
Marahaba. Habari jambo. Bayunga bize Ndowewe lolo.
Amhala sana. Ano.
Jama. Kolemo.
Hao hai. Cheke nongo joka tutambulira ngosha.
Na hele lolo ngosha.
Bile bora bora twende.
Aishe.
Mtoja.
Anaweza tu akaenda taratibu au ni mbali?
Ah, pale karibu lakini pale tu.
Eti. Au tunaweza tukatembea?
Sina kwa pikipiki ndo msumbua huyo wa pikipiki.
Eti.
Ngoja rudi na kwenda maisha gana kaa sana. Oshi.
Ndio.
Kwenye yale manani mabondo ikabidi nichukue kwenye SACCOS kwa mkopo.
Ndio.
Baada ya muda kidogo ile biashara ikagoma. Na yule mchina tena akabadilisha channel. Naona yakosa mwelekeo.
Hebu ngoja tukae.
Huyu baba yenu mshamsahau? Mali, huyu ndio baba yenu.
Marhaba. Habari za masiku?
Ameshakuwa.
Ameshakuwa mkubwa. Huyu alikuwa mtoto mdogo.
Mwache mdogo. Ulikuwa mwanaume.
Mariko, umeshazeeka? Umeshazoea mazingira ya kijijini? Tayari?
Ameshazoea.
Mzee vipi?
Kama kawaida.
Haya haya.
Karibu kiti, karibu kiti.
Haya, asante asante. Asante.
Hapa ndo nyumbani bwana.
I see. Haya ndugu yangu.
Waambie.
I see.
Ah, ulisema maji wapi?
Leta maji ya kunywa hapo tupate maji kidogo.
Haya, haina shida.
Yaani mazingira mazuri.
Haina shida.
Mazingira mazuri.
Shemeji yako yuko kwenye mihangaiko.
Mazingira mazuri haya.
Shemeji yako yuko kwenye mihangaiko.
Shemeji yeye yuko wapi?
Yuko kwenye mihangaiko.
Ameenda kwenye biashara. Umeshamfungulia biashara?
Ndio, ndio.
Anauza nini?
Nyanya tu na mchicha. Si ndio maisha?
Nyanya na kawaida rafiki yangu.
Ndio maisha.
Tutaongea.
Ngoja nimuite aje.
Ngoja muite aje.
Nimpigie simu.
Umpigie simu?
Aje.
Haya.
Tayari.
Hao hata hao vijana tu.
Mariko peleka kikombe. Mariko, njoo nyumbani tuna mgeni hapa. Mgeni ameshafika. Unanisikia? Haya. Tupo hapa rafiki yangu.
Eti. Aisi. Siku zimepita, siku zimepita.
Kweli kweli. Umesema kule mjini umefika
Tumefika mjini hapo. Nikafika pale nikaangalia nikaona watu wengine tu.
Sawa sawa.
Nikataja jina.
Sawa sawa.
Wakaniambia huyu alishahama leo ana miezi kama mitatu.
Ndio.
Hayupo hapa. Nikaulizia kulikoni ahame. Huyu nyumba ilichukuliwa.
Ndio.
Nyumba ilichukuliwa na benki ikauzwa.
Sawa sawa.
Ndio maana kahama hapa.
Ndio.
Sasa wakanielekeza kwamba amehamia Isamilo.
Ndio.
Mimi nikadhani ile Isamilo ya mjini, kumbe ni Isamilo ya huku nani, ya huku Misungwi.
Huku pembeni huku kijijini huku pembeni huku.
Nilitamani nikuone kwa sababu nilikuwa nimeweka lengo la kukuona.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini nimefika hapo Isamilo, mimi nilikuwa nadhani kwamba unaweza ukawa center hapo.
Ndio.
Nilifika hapo center, ndio maana nilikupigia simu.
Ukasema huko ndani ndani hapa.
Mm.
Huyu ni rafiki yako wa muda mrefu aliyekusitiri hapa.
Muda mrefu yani jinsi nilivyohangaika akasema kwamba usihangaike, mimi nipo, sababu kuna nyumba ambayo iko wazi, njoo upumzike, njoo jipange.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kweli niko hapa nahangaika, naona
Ndio. Ndio. Unaweza ukanipa stori kidogo kwa sababu ya namna yake kwamba mpaka ufikie hapa, kwamba ilikuweje mpaka ukafika hapa, maana hao waliniambia ni watu tu.
story ya maisha na so story yenyewe ipo.
Hebu nielekeze wema.
Story yenyewe ipo. Kwanza kabisa nilipambana jamaa akiwa anafanya biashara Mabondo, akaniambia kuna biashara nzuri tu bwana, unaweza ukatajirika muda si mrefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kamuuliza biashara gani, akasema yeye ni mwenyeji.
Ndio.
Basi mtaji wangu ukawa ni mchache, sasa ikabidi nichukue hela benki.
Ndio. Ndio.
Unaona, baada ya kuanza ile biashara sasa nikaanza kufeli.
Ndio. Ndio.
Ile soko letu ile yule Mchina yule aliyekuwa ananunua akahama tena yale maeneo, kama kutoka yale maeneo.
Ndio. Akahama akatoka maeneo yale. Ndio.
Sasa ikawa ni sehemu mbali kweli kupeleka ile biashara.
Ndio.
Nikamua nibadilishe biashara tu, niache na hiyo ya Mabondo.
Ndio.
Kumbe ndio njia ya kufeli yangu, riba zikanizidi, hatimaye mpaka nyumba ikaenda na SACCOS.
Ndio. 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 Na shemeji yangu mwingine Mama Kennedy, yeye
Yeye baada ya kufilisiwa aliniona sifai,
yuko wapi? Ndio. Ndio.
alienda alitoka kabisa, yani tushakaachana kabisa.
Ndio.
Sasa hivi nina huyu tu mama Mariko huyu ndio anayenivumilia.
Ndio. Na watoto wake mbona siwaoni? Na alienda nao?
Alidai aende na familia yake, nikamkubalia tu akaenda nayo familia yake.
Ndio.
Naona alafu niona hivi ndio hivi na familia yangu ndio hii.
Ndio.
Sasa mambo ya maisha ndugu yangu, kule tena sio kwangu tena sasa hivi, sio kwangu kabisa.
Pole sana. Pole sana rafiki yangu. Ndio, pole sana, pole sana.
Tena sipawazii kabisa.
Pole sana. Unajua maisha yako hivyo.
Sawa sawa.
Kila unapokuwa huko hapa duniani ni kubali matokeo kwamba kuna ndio au hapana. Na hiyo ilikuwa ni moja ya kujitetea kwa namna ya kubadilisha maisha yako.
Kweli kweli.
Lakini baadaye mambo yakabadilika kwa namna ya kuhama Mchina, si ni hivyo? Mimi nakupa pole tu rafiki yangu.
Asante. Waswahili walisema kwamba dunia ni duara.
Pambana tu tena. Ndio.
Unaweza wewe unazunguka kumbe unazunguka pale pale.
Ndio.
Naona dunia ni duara rafiki yangu.
Ndio. Pole sana. Mimi nimekuona.
Sawa sawa.
Natamani na shemeji nimsalimie, tuongee naye.
Ndio.
Ni yule yule tu wa kipindi kile, si ni Mama Mariko yule ti?
Nimesha ni yule ni mwenyewe.
Huyo amekuvumilia. Unajua kuna wanawake wengine wanakuja kwa sababu zingine.
Nimeshampigia. Sawa sawa.
Kuna wanawake wanalindwa ndoa kwa sababu ya mali.
Ndio. Ndio.
Kuna wanawake wanailinda ndoa yao kwa sababu ya wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Lakini kama huyu Mama Kennedy alikuja yeye kwa maana ya kwamba alikuwa anahitaji pesa.
Pesa.
Ilipoisha pesa tayari mkataba ukaisha wa ndoa.
Kaisha.
Hiyo hata hiyo isikuumize, watoto watarudi tu.
Sawa sawa.
Maana
Kipindi kile kwanza nilikuwa na wake watatu, si na mama fulani nilikuwa naye.
ndio.
Si ndio wale wale.
Ndio.
Naye alienda na familia.
Ndio.
Akasema kwamba mimi anayenivumilia ndio wangu.
Ndio.
Sasa huyu mama alikuwa amenivumilia mpaka sasa ninaye.
Ndio.
Huyu mtoto wa kwanza ndio wengine wameshakaolewa.
Ndio.
Huyu ndio mtoto wa mwisho.
Ndio. Haina shida, mimi nataka nimuone shemeji, tusalimiane kwa sababu ya muda ili tuongee mawili matatu.
Sawa sawa. Mariko, nenda mte mama yako.
Sawa baba.
Haya, kimbia upesi.
Wow. Shem, karibu.
Shem, Shem. Shem, vipi?
Shikamoo shemeji.
Marhaba, mambo yanaendeleaje?
Safi, za huko nyumbani?
Nzuri nzuri. Habari za mihangaiko?
Nzuri. Nzuri.
Naona umetoka sokoni.
Nilikuwa huko, nilikuwa kwenye biashara yangu.
Umeshafungua biashara?
Nilikuwa nauza vimboga mboga hivi.
Ya. Safi shemeji.
Safi. Za huko nyumbani?
Tumekaribia.
Dada ajambo na watoto.
Tumeshafika tayari. Hajambo. Hawajambo.
Karibu tupo Shem.
Haya shemu, asante, asante, asante sana.
Karibu sana. Wow.
Habari za nimeshafika shemeji, nimeshawaona.
Tupo shemeji yangu.
Haya, asante shemu.
Sisi tumekuja kujificha huku.
Haya, taratibu shemeji, maisha ndiyo hayo.
Yaani.
Maisha yana mzunguko.
Yaani.
Maisha yana mzunguko.
Ngoja niongee na shemeji.
Kuli neke hela.
Lakini na
Bebe. Otwala hali.
Natwalaga iwani jako.
Ali, twete kine dunia sina hela kwa najaga na nagaiwa. Nili bwana tunange ningosha. Bebe, enka gele 30 ya kwa.
Ulakola nani?
Akina ke twete kine bwana nungine mara kushika.
Bebe, lekanaga na nini gere.
Bebe. Aina kahela.
Alifumaga nene usoma wani kwako ni.
Aina
Wewe naho elekanaga na nene gere.
Aina kahela.
Ukuchola wewe walemela hela.
Bebe.
Ah ah, alilekanaga na nene. Fumaga hanze ya neyo.
Ari na hela.
Alifumaga. Alifumaga hela kana nene nakuchwela wewe.
Tokulike na utola.
Akunchuja.
Na kubula.
Ulakunchuja.
Ah?
Ha?
Na kubula kangu.
Ulakunchuja.
Nakashela.
Kana konyesha walemela ukuchola wewe langu.
Neka Neka kashi.
Walemela ukuchola.
Ebu niache neka kai.
Wewe kuchola walemela ukuchola.
Nakotole.
Nakuonyesha kete lelo.
Nakotole.
Hmm?
Ah?
Lekage nakulonjeke.
Hivi.
Ukayela tu washoka makono tu langu.
Nakubula kangu.
Ha?
Ah, neka kashi. Ah?
Wategemea kaka yane nalechola wewe.
Hivi nakuvuruga kangu.
Nakuonyesha gete.
Utani manile.
Utani yangu.
Hivi.
Utani manile ngozi yangu. Bebe.
Hivi.
Ha? Utani baby yangu.
Nakubipye sura.
Ali kema kulole kemaga.
Nakukangu. Ah?
Kemaga.
Neka kai. Neka kashi.
Akunichujangu. Ha?
Hivi utoni kwa kangu.
Shemeji, kulikoni? Shemeji. Hebu achie.
Akwena tujege kambe hingwene yo.
Shemeji. Imekuwaje tena?
Aina fujo ndoko yoyo.
Mwache, mwache. Shemeji.
Walemera kuchola ngozi huyo mpumbavu huyu.
Mwache.
Ah,
Ache.
Wewe.
hapana.
Kulikoni?
Ah, iwe mtu ninafunga.
Lekaga umayo, lekaga umayo, lekaga umayo.
Nekage nanonje, nekage.
Lekaga umayo, lekaga.
Nekage nanonje.
Lekaga. Lekaga. Lekaga umayo.
Nekage.
Ah, neka no, ya neka.
Unaona kama huyo anasababisha ugomvi?
Nekage nanonje.
Au
Wewe.
Hapana, hapana.
mimi nimesababisha ugomvi?
Hamna, hamna, niache tu. Hapo niache.
Lekaga shi umayo, lekaga.
Mwanamke hapana, hapana.
Lekaga, lekaga. Umayo. Lekaga.
Niache kwanza tu. Nenda wakae.
Lekaga, lekaga, lekaga.
Rafiki yangu nenda wakae kwanza. Huyu nimshikisha adabu.
Lekaga, lekaga. Lekaga, lekaga.
Hebu subiri kwanza.
Lekaga, lekaga.
Hawa watoto.
Lekaga.
Nyie sai.
Omayo, omayo.
Mama yenu ananifuka hapa chini mnaangalia.
Mwache tu nimuonyeshe.
Wewe jamaa.
Kalishashindwa kutafuta mwache.
Lekaga omayo.
Ah, wewe jamaa.
Lekaga omayo.
Mwache. Hebu mwachilie huyo nimuonyeshe. Alishashindwa kutafuta huyo.
Niwe mtu.
Mwachilie basi nimuonyeshe.
Nose poko ngeni. Nose poko ngeni iza kunifunga.
Kesi yawe namha.
Chu wewe na. Nose nofuka abi mulio.
Eh?
Nukonja kesi ya namha
Ah?
Nile wapi na nyinyi nani hivi kulikoni?
nangi.
Yoyo.
Au mimi ndio nimesababisha ugomvi?
Hapana, sio hivyo.
Eh? Kwani ilitokeaje kwanza?
Unajua wanawake tu ni wakorofi.
Ilikuweje kwanza?
Hapana, hapana. Unajua tu wanawake ni wakorofi.
Eh?
Mimi mwenyewe sio kwamba alikuja na hela.
Eti
Nimetoa mimi mwenyewe. Umenipa hela hata 100. Wewe vipi wewe?
Ulikuja na hela?
Wewe vipi?
Wakati hapo ulikuwa na hela?
Nilikuwa na hela nimetafuta mwenyewe ndo nikafungua hiyo nani
Hapana, hapana.
Jamani, au mimi ndio nimesababisha ugomvi?
biashara. Wewe vipi?
Hii ni ndagu.
Eh? Kwa sababu Shemeji, ili
Hii ni ndagu hii.
Tabu wapi? Yaani huyu ndugu
kulikoni shemeji?
Yaani hii ni ndagu nitaenda nikafunga, nitaenda nifikie jela mimi.
yako huyu kazi yake ni kukaa, anaenda huko sentani, anaenda kukaa kwenye kahawa, hatafuti hela hata 100.
Ameanza lini huyu? Nilikuwa najua kwamba huyu ni mpambanaji.
Anategemea mimi nimlishe, nimvishe.
Huyu ni mpambanaji.
Eti tena naomba nataka hela.
Eh? Tena mmetoka kule mbali, watoto mmeshafikisha hapa alafu mnaanza ugomvi.
Umenipa hela? Wewe vipi wewe?
Kulikoni? Eh?
Ila hela ya mtoto
Utafuta za kwako.
Hivi.
unayofanya biashara umeitoa wapi?
Tafuta za kwako. Nimeitoa wapi? Nimetafuta mwenyewe.
Hela hiyo nayo ni ya kwangu. Wewe ulikuja na hela?
Ni ya kwako ulinipa?
Wakati nakuoa ulikuwa na hela?
Ya kwangu.
Ina maana ya kwamba huu ugomvi umesababishwa na nini? Hebu nieleze rafiki yangu.
Hapana, wewe yaache tu hapo, yaache.
Umesababishwa na nini? Shemeji, kulikoni?
Wewe ni mgeni, kaa tu. Rafiki yangu.
Eh?
Kwanza
Utamweza huyu.
Eh?
nakuomba kaa.
Huyu akili azima huyu.
Wewe nakwamba kaa tu, yaache tu hapo, yaache tu. Kaa tu rafiki yangu, kaa.
I see. Yaani nimeona
Haya ataisha. Usimalize raha. Haya ni mambo ya kawaida tu bwana, haya ndio maisha.
I see.
Unajua bwana, ukimaliza hela hata mwanamke anakudharau.
Nilivyokuwa nawajua nashangaa kugombana. Imekuweje?
Yaani rafiki yangu nikwambie. Acha tu, acha tu. Kumbe
Eh?
wanawake ni shetani kabisa.
Hmm?
Ukimwona mtu amekaa peke yake, kumbe naye ana yapo yanayomsumbua.
Eh?
Usiseme kwamba haoni wanawake.
Huyu ni rafiki yako. Hii tabia wewe unaiona kila siku.
Hamna. Yaani hayo matatizo sijui ya mwanamke.
Yako kwa mwanamke. Shemeji yako huyu ndio ana matatizo. Shemu, ulibadilika kwa staili gani mpaka ukafikia hatua ya kumshika mume wako kwa ujasiri wa namna hiyo? Shemeji, kuna shida gani ipo? Wewe ni rafiki yako huyu. Hii tabia ya kukaa wanagombana ndio
Tabia amekuwaje? Yaani hiyo tabia nimeanza kuiona leo.
mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Au kwa sababu nilipokuja mimi.
Ngoja tujue ilikuweje mpaka mkagombana, maana tumewaona tu mnatoka nje mnagombana, ilikuweje?
Sasa ni hapana, ni hivi. Mimi silikuwa nimeenda kwenye mihangaiko yangu, kulikuwa na jamaa nilikuwa nimefanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Nienda kumdai hela nimekuta yupo.
Ndio.
Sasa naye huku tumeshaongea kwamba nakuja.
Ndio.
Nikazani tu kwamba nirudi nyumbani nikachukua hela kwa mke wangu, si ana biashara.
Ndio.
Nimeenda kumweleza mwa ndani anipe hela, akawa hana hela.
Ndio.
Anasema kwamba hela yangu waga napeleka kwenye pombe na kwa simbe.
Ndio.
Sijui kama ananiona.
Ndio.
Sasa wakati hela nayo ndio maana mpaka umeona tumefikia hatua kama hii. Hata nyinyi mlikuwa nasikia.
Ndio. Ndio.
Mpaka imebidi tumeshikana hapa ndio tumefungana hapa chini.
Shemeji vipi? Imekuweje tena? Maana wewe shemeji na kuona tangu ukiwa binti mnaye huyu jamaa na kuona mpaka kufikia umri huu na kuona, imekuweje? Sijawahi kuona matukio kama hayo unayofanya. Imekuweje shemeji?
Yaani shemeji, nikwambie, huyu ndugu yako huyu, sijui ndugu yako, sijui rafiki yako, ana tabia mbovu huyu. Yeye akitafuta hela, akipata hela, anaenda kunywa pombe, anapeleka kwa wanawake. Hatoi matumizi yoyote hapa nyumbani. Mimi ndo nahangaika na watoto, nihemee, niwavishe, wale na hiyo biashara tena naombwa hela. Nimpe hela imetoka wapi?
Kwa hiyo ina maana ya kwamba ndio ugomvi hapo ulianzia.
Analazimisha eti nimpe hela. Mimi nahemea kila kitu hapa nyumbani.
Simtaji alikupa shemeji, lakini
Hakunipa mtaji, nilitafuta mwenyewe.
kwa hiyo hata kama umetafuta mwenyewe,
Yaani yeye Zafata akipata tu hela yeye anaenda kwenye pombe kwa wanawake.
hebu nisikilize shemeji, hata kama umetafuta mwenyewe, si kuna kusaidia, unaweza ukamsaidia mwanaume hata kama umetafuta wewe mwenyewe.
Uwaga namsaidia mno, hata nguo uwaga namnunulia mimi. Kula anakula bure.
Ameshafikia huko huyu namuelewa vizuri, anajitafutia.
Kula anakula bure. Nahemeaga mimi, yani yeye akipata tu pesa anaenda kwa wanawake kwenye pombe, anaenda kulala huko.
Hebu sikiliza, hata kama anasema hivyo yuko chini ya nani?
Kwa
Siko kwangu. Hata kama anaenda kwenye kibarua, ruhusa inatoka kwangu. Unaona?
ndio.
Chote anachokitafuta kile ni cha kwangu. Anataka kusema nini tena huyu? Alafu nimuombe hela aseme sina hela wakati najua kwamba ana hela. Na wakati yeye anaelewa kwamba kabisa kwamba mimi sina hela kweli. Alafu anakataa kutoa hela, tufanye nini? Mbele ya mgeni.
Au mimi ndio ni kama nilivyosema,
Na yeye ni mashahidi kwamba tuna mgeni kabisa naona.
Amna shemeji, sio wewe.
Shemeji, mimi sina shida na mimi nilikuja tu kuwaona, sina maneno mengi.
Amna shemeji, wewe umefanya vizuri kuja kutusalimia. Ila huyu ana matatizo huyu.
Mimi na matatizo.
Tena makubwa.
Unayajua?
Haujijui.
Yako mangapi?
Yaani una matatizo makubwa mno wewe.
Kwa nini mlipokuwa mjini shemeji, kwa nini mlipokuwa mjini hizi kelele nilikuwa sizioni?
Unataka kulelewa kama mtoto.
Mara kwa mara nilikuwa nawatembelea, lakini nilikuwa
Amebadilika sasa hivi huyu. Amebadilika sasa hivi huyu, amekuwa na tabia mbaya. Mimi nahangaika kulisha watoto, niwavishe. Yeye hajui lolote. Anajua kunywa pombe na kwenda kwa wanawake. Eti tena anataka nimpe hela, nikupe hela mimi? Yaani naamka asubuhi na beseni langu la mchicha naenda kunani kuhangaika huko, namwacha amelaza miguu yake humo ndani. Akiamka anaenda kijiweni, anaenda kukaa, akipata kahela huko kwenye pombe, wanawake, alafu anakuja kula. Tena nikupe na hela. Ulikuwa umenipa?
Najua haya matatizo. Ndio maana wanaume anatufanya tuwe tena wake wengine. Huyu utanisikia, mtu si mrefu, mtaoa mwingine.
Utamuoa nani?
Mwanamke.
Nani wa kukulea? Uwe kama mtoto.
Sasa wewe kwani wewe ni mwanamke?
Akununulie nguo, akupikie chakula.
Rangi kama msingi wa nyumba. Wewe. Nahangaika na mwanamke rangi kama msingi wa nyumba.
Twende
Tafute
Wewe vipi
taratibu,
wanawake
wewe?
twende.
wanaoeleweka.
Kwani wewe ni mwanaume sasa wewe?
Si unioni?
Nipo tu hapa yani kwa ajili ya watoto.
Niko na miaka mingapi na wewe?
Wasingekuwepo watoto nisingekuwa hapa. Wewe vipi wewe?
Na wakati nakuoa ulikuwa na watoto. Na wakati nakuoa ulikuwa na watoto. Wewe.
Siwa hao watoto ndo wananiuma mimi kuacha.
Wakati nakuoa ulikuwa na watoto?
Sikuwa na watoto, hao watoto wananiuma kuacha.
Sasa unasema nini?
Nikikuachia wewe watalala njaa, watashinda njaa, haujui hata
Anasema nini huyu wakati namuoa alikuwa na watoto?
Shemeji, shemeji,
kutafuta hela. Unajua kuzunguka tu mitaani.
Angalia mtoto wa kwanza alipo umri alivyofikia.
Muone.
Mpaka wa leo miaka mingapi? Ninaye miaka 30 na kitu ninaye huyu.
Amelelewa na nani sasa? Amelelewa na nani? Amefikia hapa amelelewa na nani?
Leo ni sio mwanaume, leo ni sio mwanaume.
Upo tu kwa ajili ya kuzunguka na kulala basi. Ndio imeisha kazi yako.
Rangi kama hela fiki.
kwa sababu mimi naona kwamba nirudi tu nyumbani, kwa sababu hii ishara niliyoiona haijanipendezea kwenye moyo wangu, kwa sababu nimeonekana kama mimi nimekuja kuanzisha ugomvi kwenu.
Sawa sawa.
Mlikuwa mko salama, mliamka mko vizuri, lakini nilipofika mimi tayari ugomvi ukaanza. Mimi naona tu rafiki yangu nirudi.
Labda mwambie atakuelewa, labda mwambie atakuelewa.
Mimi huyu shemeji nimeshamuelewa na ninamjua sana, kwa sababu tangu mko mjini mpaka sasa hivi namuelewa. Lakini Nadhani tu au ni mifumo ya maisha ya namna ya mabadiliko. Wewe ulishaanza kunywa pombe?
Hapana.
Na hujaanza.
Ni maneno tu.
Basi mimi niseme tu kwamba shemeji, nitakuja siku nyingine ili tuje tuyazungumze vizuri.
Maneno tu. Shem.
Mzee kidogo nikukatishe. Nikukatishe kidogo kwa sababu sasa hivi baba huyu mdogo wangu haendi shule, hana nguo za kwenda shule.
Unaona haya matatizo sasa.
Yaani hana nguo za kwenda shule baba, yani baba akipata hela kwenye pombe, kwenye pombe. Mdogo wangu hajaenda shule, hata nguo ya kubadilisha hana. Ana nguo moja hivyo hivyo.
Unaona? Mpaka na watoto wanakudhalilisha, ona sasa.
Mzee, kuna rafiki yangu, kuna shida gani ilitokea hasa
Alivyo mjinga.
Shida sina hela, sasa nifanye nini?
unajua?
Kama nilivyosema, sina hela mpaka naenda kibaruani.
Huna hela, huna mikono.
Tunapopata hela kibaruani ni kwa chakula. Unaona? Hata hawa ni mashahidi.
Shemeji, nimalizie jambo moja. Wakati wa ndoa yenu nilikuwepo. Nadhani mlitoa kiapo kizuri sana. Na kiapo hiki ndio matokeo yenyewe ya kujulikana kwamba huyu anafaa kuishi katika ndoa. Ulitoa kiapo shemeji ya kwamba mimi nitamvumilia mume wangu kwenye shida na raha. Unaona? Haya ndiyo maneno yenyewe uliyoyatoka kwenye kiapo cha ndoa. Mimi nakuomba tu shemeji, mtu akifilisika asionekane kama ametoka kwenye uzuri wake wa namna ya kindoa. Uishi na mume wako kwa hekima, uijenge ndoa yako kwa hekima. Kama utaona mume wako tayari anakuwa na mabadiliko tofauti, unaweza ukamkalisha ukamwambia. Wakati mwingine na hasira za namna ya maisha huwaga zipo. Namna mtu alikuwa ana maisha mazuri mpaka sasa hivi mnaishi kwenye mmesitiriwa na rafiki yangu hapa. Ina maana ya kwamba tayari Lakini isiwe chanzo cha maisha yenu kubadilika na kuwa chanzo cha kuvunja ndoa. Kaeni kwa amani. Kitetee kiapo chako shemeji ulichokiapa kwamba mimi nitakaa na mume wangu katika shida na raha. Haya ndiyo matokeo. Na ukitaka kumjua, nimeamini leo usemi wa Waswahili, ukitaka kumjua aliyo wako basi utamjua kwenye ziki. Unaona? Asipate ziki mume wako au asipate matokeo mabaya halafu tayari ukawa unamshusha kwenye sehemu ya kuwa kwamba ni mume wangu. Hapana. Haya ni maisha. Siku moja mtayajenga na maisha yataendelea. Kuteleza sio kuanguka. Mimi nawasihi sana, muishi na amani kwenye ndoa yenu. Msifike sehemu mkaanza kuzalilishana. Ni kuzalilika tayari, kuzalilishana kwa hawa watoto. Unaona, mnapigana, watu wanaona, zengo inaona, inaonyesha kabisa hawa wageni yawezekana hata kule walikotoka walikuwa hawana adabu. Mimi naona kwamba shemeji, mwelewane kama mlivyokuwa mnapatana mara ya kwanza, mkapendana bila mali, baadaye tu mapito yakaja kupita, mkafilisika tena. Isiwe chanzo cha ugomvi. Mimi nimejisikia vibaya kwa sababu nimeonekana kama mimi nimesababisha. Tukiachana tu na hayo shemeji, wewe tangu uolewe na ndugu yangu ulikuwa huna tabia hii, lakini tu nimeona leo kwamba tayari una mabadiliko makubwa sana. Naomba sana muijenge ndoa yenu kwa kuangalia kiapo chenu. Umeshanielewa shemeji?
Nimekuelewa shemeji.
Hili jambo halitajirudia,
Halitajirudia.
kwa sababu ndio maana wanaume wanapata shida ya maradhi kwa sababu ya haya. Yeye alikuwa anasemea neno zuri sana kutunza mgeni, lakini wewe tayari umeniona kama mimi, ila basi siwezi kusema mengi. Rafiki yangu,
Rafiki yangu.
na wewe usiyachukulie haya kwamba uyaweke moyoni ili kila siku mwe mnagombana. Hapana.
Dogo. Sasa. Tayari kabisa. Wewe ni dawa.
Amekupa shemeji, kumbe alikuwa ana shemeji.
Wewe ni dawa yetu. Wanawake, si unaona hela aliko nazo? Tena nyingi tu. Sasa maisha haya nafikiri hata mimi kama nikichelewa kutafuta, sitafute si mke wangu. Na yeye anawajua kutafutia familia, na mimi ni mwanafamilia pia.
Kweli kweli kweli.
Sasa
Ah, shemeji.
na shati langu limechafuka eti?
Hmm?
Shati langu limechafuka kwa mtongoni.
Ah, si ilikuwa ni vurugu naona.
Nifuatie shati lingine.
Yani, pambaneni tu, maisha ndio haya.
Basi.
Mungu yupo atawasaidia.
Ndio
Atawasaidia.
maisha ndio alivyo bwana. Unajua? Leo mlima, kesho mteremko, si ndio?
Lazima hayo yapo duniani.
Leo mlima, kesho mteremko.
Yapo duniani. Siku moja tu maisha yenu yatakaa tu vizuri na ugomvi huu hautakuwepo. Utaisha tu kwa sababu zamani mlikuwa hamna ugomvi.
Shida, shida, yani shida juu ya shida. Kwambi? Shida juu ya shida rafiki yangu.
Pole sana rafiki yangu yaliyokupata hayo ni makubwa. Shemeji, mimi nawapa pole tu kwa sababu maisha yana mlima na mteremko.
Maisha.
Pambaneni kwa sababu rafiki yangu hapa amewapa msaada wa kutosha. Namshukuru tena na yeye amechangia kitu kizuri sana.
Haya shemu, watoto
Sawa sawa.
Mimi shemeji nataka nirudi
mapema hivi kwa nini tena?
kwa sababu kule nyumbani nina pilika pilika, kuna mambo naenda kuyafanya. Ila nitakuja siku nyingine ya kukaa kabisa ili tushinde tunaongea.
Ah, shemeji, tuandae hata chochote basi.
Na nashukuru kwa kupafahamu tu hapa nimefika, nimepajua, nimejua kwamba nimefika kwa ndugu zangu, tayari nina amani moyoni. Kwa hiyo mimi nadhani rafiki yangu nirudi.
Akwaga tuji, akwaga tuji.
Nataka niandae chakula shemu.
Tutakula shemeji, tutakula shemeji. Usiwe na tutakula tu.
Unatoka bila kula? Jamani.
Tutakula. Kwa sababu familia ipo, tutakula.
Haya baba.
Ngoja. Bana naja lulu.
Sawa baba, haya.
Bana naja. Shemeji.
Haya, tusindikize.
Haya, haya, haya. Haya.
Ndio hapa rafiki yangu.
Mzee, umefanya ramana sana. Unajua unapomsitiri mwenzio, basi Mungu anakupa zawadi, na zawadi hii hakuna zawadi nzuri kama upendo. Upendo ni zawadi nzuri sana. Umefanya ramana mzee wangu. Hivi hii njia inatokezea wapi?
Mpaka iko kera hii.
Hii inaenda mpaka Ikokela. Inapita mpaka Nyang'horongo, inazunguka.
Mpaka Nyang'horongo.
Na umeme umefika mpaka Nyang'horongo sasa.
Mpaka lami kwenda
Mpaka Nyang'horongo.
Amadi. Chezo karibu wela.
Chache.
Kazana kadru. Mali kole hali.
Na?
Buchembe yu. Mama jeto karibu.
Chache.
Uchika mbe nyanda uyu praja. Tukazana kwa yangu tegemea kuinga ngosha na mjini.
Ona he. Yamba ke mare.
Yani fatu mala hena ha.
Oyo je oyo hamba mare.
Ai, o paneja, o paneja.
Opane joma.
Bas.
Opane joma kora ala kuzo. Kuzo bakile kaya.
Bali mwana ayo toka tula heta tukaruka. Maisha yangu yamekuwa magumu, yamekuwa magumu, sijui nifanye nini. Ndugu zangu wengi wanitenga, wala sina hata makosa.
Akunagwa na maboko ye.
Mizonogo ni naje? Wako magembe nyanda. Tula mizonogo na ogikalaka.
Ngosha tu. Weniko.
Ehe.
Bebe jigi gembe.
Sawa.
Nitena mjini na kawe kaya hela kidogo namba kana juguli kula fiki one.
Ūjo rafiki wakwane. Ehe.
Ejaga magembe ule bana gaipire ba nutwirima.
Yabepishile ba.
Egbisha gidia ni lulu.
Maana jibejile ningi. Itakiwa ukawahi tu.
Amali.
Abe.
Inaje mjini kuspongi chane.
Nahene lūlū.
Akalala kahela.
Sawa nahene.
Ila nakano nombo nzije lize tu ngosha ntu shida.
Wahoyaga nang'hwe musimu?
Nayamba kana. Bimwe mulonje tu ya hena ha.
Sawa nahene lūlū.
Ngo dango nongosha magembe gaipira alonje lonje katutoshe.
Sawa lūlū.
Boda boda. Yo boda boda. Mjini. Ah, mjini. Ah. Sawa. Twende, twende. Odi.
Karibu, karibu.
Ah. Baadaye. Ah, ndio.
Eh.
Habari za msiku.
Nzuri nzuri. Nzuri, habari za masiku. Za tangu siku ile.
Nzuri sana.
Eti.
Basi unajua sisi wakulima tumeanza kulima asubuhi.
Za tangu ndio. Ndio.
Ndio maana nimechelewa.
Ndio.
Unajua kulima sisi ni wakulima.
Ndio. Ndio.
Sasa tangu siku ile.
Nzuri nzuri. Habari za hapo nyumbani, shemeji ya jambo, hawa vijana, habari za pilika tena.
Okay, jambo sana. Nao ni wazima pia. Na pilika tunazifanya bwana.
Ndio.
Kidogo Mungu anasaidia saidia.
Ndio. Sawa sawa.
Basi
Mhm.
ile simu ya siku ile ambayo nilikupigia niliomba tu nisaidie kama mtaji kidogo, angalau na mimi nipate kunusuru na familia yangu.
Ndio. Mhm. Ndio.
Najua niko juu ya mawe.
Ndio. Ndio.
Tangu
Ndio.
nilipopigwa na ile benki.
Ndio.
Sasa bwana, nikawa niko juu ya mawe sana.
Sawa sawa.
Sina ramani kabisa.
Ndio.
Nimekaa nikatafakari kwamba nani anaweza kunisaidia.
Ndio.
Wewe ndio nimekukumbuka, ndio rafiki wa kweli.
Ndio. Ndio.
Na kweli siku ile nikupigia simu ukaniitikia nije.
Ndio.
Basi ndo nimefika leo.
Ndio.
Naomba tu nisaidie kama mtaji na mimi hata kidogo.
Ndio.
Hata kama 500,000 hivi itanisaidia sana.
Sawa sawa. Hilo rafiki yangu naona halina shida, kwa sababu niliyapokea maombi yako.
Sawa sawa. Ndio.
Uliponipigia niliyapokea vizuri maombi yako, na mimi niko kwenye mchakato wa namna ya kukusaidia, lakini usiyakumbuke yaliyopita.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Maisha huwaga yako hivyo, kuna kupanda na kushuka kama nilivyosema siku ile.
Sawa sawa.
Mtaji wa 500,000 utakufaa. Unataka uanzishe biashara gani hapa?
Ile biashara mimi kuna biashara ambayo nimezoea.
Mhm.
Naona waga na biashara ya kuku.
Ndio. Ndio.
Naona nakimbia kwenda Shinyanga hapo.
Ndio.
Kule kuna bei nzuri.
Ndio.
Nikifikisha hapa Mwanza wananilipa.
Ndio. Ndio.
Naona hapo sitachelewa kusonga mbele na mimi.
Hutaingia tena kwenye jaribu ambalo uliloingia.
Hapana. Hapana, nimeshajifunza.
Ndio.
Nimeshajifunza.
Ndio.
Yaani kama tu biashara yangu ambayo nimezoea. Hiyo nimezoea sana muda, tena nilikuwa na muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Ila tu ilipoingiana ikabidi kwamba nibadilishe biashara. Ndio pale nikateleza.
Ndio. Ndio.
Naona.
Ndio.
Kosa namna ya kufanya kabisa.
Ndio.
Mpaka nikafikiria.
Ndio.
Kwa kumbe nipokea.
Ndio.
Au na mimi nitashika tawi tena.
Ndio. Mimi nitakusaidia hiyo 500,000, ila kwa sasa nitakuwekea kwenye akaunti.
Sawa sawa. Kwenye akaunti.
Kwa sababu hela kama hiyo sasa hivi hapa nilipo, nadhani kwamba na wewe unajua sasa hivi hela huwaga hatuweki ndani.
Sawa sawa. Ndio. Kweli kweli.
Nitakuwekea kwenye akaunti.
Tuko kisasa, tuko kisasa.
Tuko kisasa zaidi.
Ndio, ndio.
Lakini cha kukusaidia au kukushauri Maisha haya uwaga yako hivyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Uzingatie ninapokuwa naenda kukusaidia kama hii 500,000, ujipange.
Ndio.
Najua kwamba kuna kitu ambacho kiliwahi kupita kikakuingia mpaka ikafikia.
Sawa sawa.
Cha kukushauri tu usipokee ushauri. Kila ushauri unapokuwa unaelezwa usiupokee ushauri, kwa sababu unaweza ukapokea ushauri ukawa tayari umekutoa kabisa barabarani.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Na nakumbuka kuna jamaa yangu naye alipokea ushauri kama wa kwako, maana siku ile ulinielezea, naye aliingia kwenye matatizo, kwa sababu kutajirika ni mipango, kufilisika ni mipango.
Ndio. Sawa sawa. Ni mpango.
Kwa hiyo unaweza ukapanga ubadilishe biashara, kumbe tayari umeingia shimoni.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hili ukakae nalo umakini zaidi, ili usirudie tena makosa uliyoyafanya, kwa sababu ulibadilisha biashara lakini hukuwa na utaratibu na ile biashara au ufahamu wa kuiendesha ile biashara, ndio maana yakakutokea hayo.
Sawa sawa. Ila naomba nikuulize kidogo.
Niulize rafiki yangu.
Maisha nimeanza mwaka 89.
Ndio,
Nikawa na maisha mazuri, kila biashara naifanya inasonga mbele kweli. Hatimaye mpaka 2019 ikaanza kufeli.
ndio.
Hapo kuna tatizo gani? Kuna sababu gani zinazofanya na watu tufeli?
Sababu za kuferi maisha waga ziko nyingi.
Mm.
Zinaweza zikawa tayari zime kwenye sehemu ya nyota zako.
Nyota.
Kuna nyota ambazo zinamwakilisha mtu awe tajiri.
Sawa sawa.
Waga ziko nyota aina nyingi sana.
Aina nyingi.
Nitajaribu kukutafasiria ili ujue tu namna gani ujaribu kuzilinda zile nyota. Nyota ya kwanza ya kazi, nyota ya pili ya watu na hela zao, nyota ya tatu ya kutunza, nyota ya nne ya kuleta.
Ndio. Sawa. Ya kuleta.
Hizi nyota kwa mtu anayetafuta maisha zinatakiwa ziende kwa pamoja.
Nne. Sawa sawa.
Ikitokea nyota moja ikafifia, tayari ni udhaifu wa kitajiri. Huyo tayari atakuwa mafanikio yake yataanza kuyumba.
Kuyumba yumba.
Pia nilishawahi kuzungumza na kipindi kingine kwamba hawa unapokuwa unaingia kwenye utajiri kuna kurudishwa nyuma na maendeleo yako.
Sawa sawa.
Ninadhani kwamba hizi roho nazo zinachangia sana, lakini tuachane na hayo.
Sawa sawa.
Nyota hizi unatakiwa uzisimamie kama wewe unataka kuwa tajiri.
Sawa sawa.
Nyota ya kazi, ya kutunza, ya watu na hela zao na ya kuleta.
Sawa sawa.
Hizo nyota ndio zinamfanya mtu awe tajiri.
Tajiri.
Lakini kuna mambo mengine tu na ya kifamilia.
Sawa sawa.
Familia nayo inatakiwa ijenge umoja na baba.
Sawa sawa.
Kwenye mafanikio lazima uwepo umoja na baba, ndio unapata mafanikio vizuri.
Umoja.
Lakini unaweza ukajikuta familia zingine kama wewe hivyo, Mama Kennedy huyu shemeji yangu si aliondoka.
Sawa sawa. Ndio.
Nadhani mlikuwa hamkai vizuri, kwa sababu nilishawahi kuamua siku nyingi na kuja kuwasuluhisha. Nadhani hilo nalo ni tatizo kwenye mafanikio. Unapokuwa unataka mafanikio, umoja kwanza kwenye familia.
Sawa sawa.
Unaposhindwa kuwa na umoja na familia au familia ikawa haina umoja na wewe, tayari ni namna ya kuanguka, tayari ni umasikini huo.
Sawa sawa. Ni umasikini.
Kwa hiyo ni haya ya kuzingatia kwa namna ya kuingia kwenye maisha.
Sawa
Na wewe kurudi maisha sio kwamba ni akili yako. Umerudishwa ushauri. Ushauri ni sauti mbili zinazofanana.
sawa. Sawa
Unaweza ukapokea ushauri, maana yake unaweza ukakuletea shida.
sawa. Sawa.
Ndio shida hii uliyopokea. Kwa sababu kwanza ulikuwa huna mtaji wa kuibeba ile biashara.
Ndio. Ndio.
Ikaingia tayari namna ya kukushawishi kwenda kukopa benki.
Benki.
Ndio ukapata yale matatizo. Kwa maana ya kwamba tunajifunzaga kwa namna hii. Unapokuwa unaanzisha biashara, ulizike kwanza na kile ulicho nacho. Kama ni biashara ya mtaji wa milioni 10, milioni 2, lizika na mtaji huo.
Sawa sawa.
Usianze tena kuingiza biashara zingine ambazo hazina uwezo na mtaji, haziendani na mtaji wako. Unanielewa rafiki yangu?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo haya ni majukumu ya kukaa nayo kwenye namna ya mafanikio.
Sawa sawa.
Uchunguze nyota zako hizo ili ukawe ukaziweke sawa.
Sawa sawa.
Unaona, isipungue hata moja. Ikipungua moja au ikaregea moja, tayari wewe ni udhaifu wa kiutajiri unakunyemelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hayo rafiki yangu, au kuna jambo jingine?
Jambo hapana, ila tu bado naikumbuka ile nyumba yangu.
Ndio.
Kweli nitapata tena uwezo wa kujenga kama ile nyumba kweli?
Mimi niseme tu kwamba ukiwa mzima lazima kila kitu kinaenda sawa.
Sawa sawa.
Kikubwa ni uzima.
Huo ni uzima.
Kuteleza sio kuanguka.
Sio kuanguka, Waswahili walivyosema.
Wapo waliofilisika ila baadaye wakawa matajiri.
Sawa sawa.
Na hili usiliweke moyoni, kwa sababu ukiliweka moyoni tayari utakuwa ni ugonjwa wa moyo wako. Litakushambulia kwenye moyo wako tena.
Ina maana nitoe kabisa.
Ulitoe kabisa, uone ni mambo ya kawaida.
Sawa sawa.
Hakuna jipya duniani. Kila kitu kinachotendeka hapa kilishatendeka baadaye hapo nyuma, ndio.
Ndio ndio.
Kwa hiyo sasa hivi huna mpango na huyu shemeji yangu kwa namna ya watoto hawa walioenda nao.
Hapa hapana. Yaani nimwache alivyo tu, nimwache kabisa.
Na watoto hawa
Watakuwa si watakuja kwa baba yao. Kwani wataenda wapi?
ndio. Lakini
Anayekumbuka kwamba huku kwa baba anakuja, asiyekumbuka basi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nifanye nini?
wanakusalimia lakini.
Wengine tunawasiliana kwenye simu.
Ndio.
Lakini wale wadogo wadogo wako kimya.
Ndio. Nilisikia sikia au ni taarifa za watu kwamba huyu shemeji alipotoka kwako akaolewa na yule tajiri aliyekuwa na pale ulipokuwa unachukulia mizigo, ndio akaolewa pale.
Nilipokuwa nachukia mzigo pale, si ndio maajabu sasa ya dunia.
Ndio.
Maajabu ya dunia.
Kumbe ilikuwa ni hivyo.
Sasa nishindwa kuelewa.
Ndio.
Yaani baada ya siku chache tu, miezi kama miwili, watatu akawa ameolewa pale.
Ndio. Ndio.
Nishangaa.
Ndio.
Nilishindwa namna ya kufanya.
Ndio.
Ila uwezo tu ndio ulinikosa, lakini la kufanya nilikuwa nalo.
Ndio.
Ila uwezo tu nikaona sina uwezo.
Hayo tu rafiki yangu waachane nayo, kwa sababu hawa wenzetu kidogo madhaifu waga wanayo.
Sawa sawa.
Hayo madhaifu ndio yanawatambulisha kufanya mambo kama.
Hilo ndio nilipata kutoka kwa shemeji yako.
Ndio.
Alinifanyia hilo.
Pole sana.
Kumbe wanawake wengine wanaishi kwa kuwa kwa tajiri.
Ndio.
Ukifilisika tu akuhesabu tena.
Wanaachana na wewe. Unajua rafiki yangu, ukitaka kumjua aliye wa kwako, ukitaka kumjua aliye wa kwako, utamjua wakati wa ziki,
Sawa sawa. Wakati wa shida.
wakati wa shida. Lakini huyu shemeji yangu naye alikuja hapo kwa madhumuni yake, lakini alipoona kwamba madhumuni yangu tayari yamegonga mwamba, tayari akaondoka.
Mzima yake.
Kwa hiyo haya yote huwaga yapo tu, ni mapito. Endelea na shughuli zako unazozipangilia wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Mimi nitakupatia tu leo nauli ili urudi nyumbani.
Sawa sawa.
Nitakuwekea 500,000 kwenye akaunti yako, kwa sababu wewe ni rafiki, tumetoka mbali, mengi ulinisaidia.
Nitashukuru sana. Sawa sawa.
Unajua msaada sio kwamba ni pesa.
Ndio.
Msaada unaweza ukawa ni mzuri wa mawazo.
Mawazo.
Unaweza ukasaidiwa mawazo au unaweza ukasaidiwa ushauri, nayo ni misaada mikubwa sana kuliko na pesa.
Ndio ndio.
Kwa hiyo mimi ulinisaidia mambo mengi, ulinishauri mambo mengi, siwezi kukutupa rafiki yangu.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Hayo ndiyo maneno yangu.
Najua kwa kweli dunia ni duara bwana.
Kweli kweli.
Haya sikuyategemea kabisa. Haya sikuyategemea.
Mzunguko
Maisha yangu sikutegemea kwamba yatakuwa hivi.
Ndio.
Tena sikuwazia hata kidogo.
Ndio.
Lakini kwa kuwa dunia ni duara bwana, leo ndo niko hivi.
Ndio. Au utajipanga tu rafiki yangu. Utajipanga. Mungu tu atakusaidia.
Sawa sawa. Haina shida.
Haya.
Nataka nirudi kwangu nipeze majembe.
Ndio.
Yaani wengine washindwa kana kulima kwa ajili ya kupeza majembe.
Ndio.
Kuna kijana nimwacha nimemwambia aandae majembe.
Ndio.
Lakini kwa kuwa ni vijana, kwa nikaisimamia kabisa mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nataka nirudi tu kwa sasa hivi.
Ndio.
Nikaishughulikia hiyo kazi.
Sawa sawa. Mimi rafiki yangu kama nilivyokuambia, ninako hapa kanauli kidogo, mambo mengine yatafuata.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haina shida, haina shida.
Maisha haya yana mabadiliko ndugu yangu.
Kweli kweli.
Hako utatumia nauli, hako utaenda kufanya mambo yako.
Sawa sawa. Asante.
Pengine utampa shemeji hapo.
Asante, nashukuru.
Haya haya.
Nashukuru sana.
Haya, see. Unajua maisha haya. Ninakumbuka zamani. I see.
Mimi ngoja nisichelewe.
Haya haya rafiki yangu.
Lakini ameenda
Nashukuru sana. Nenda ukapambane.
basi nikapambane, pambane.
Kapambane rafiki yangu. Mambo yataisha.
Hana kisha bwana.
Utajipanga tu na hiyo utaitumia tu vizuri ili ikusaidie.
Mungu naomba tu Mungu asaidie.
Ili ikusaidie vizuri.
Safiri salama, safiri salama ndugu yangu.
Haya basi tutawasiliana. Tutawasiliana.
Haya haya haya.
Haya, haina shida.
Haya haya. Kamsalimie shemeji hapa.
Tamsalimia.
Haya haya na watoto.